Kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Nilifikiria maarifa inatokea kwa sababu kuna maendeleo mengi. Nilifikiri ya kuwa maarifa tunayapata kwa sababu tunajua sana kuvaa mawigi, tunajua sana kujipodoa, tunajua sana kuongea English, tunajua sana kuongea French, tunajua sana kufanya mambo fulani. Lakini Biblia inasema wazi, kumcha Mungu ndiyo mwanzo wa maarifa. Kumbe usipomcha Mungu katika maisha yako kama kijana, maarifa hauna hapa. Hata kama unadhani una maarifa, hata kama unadhani unajua, lakini kwa sababu ndani yako hakuna kumcha Mungu, hakuna maarifa ndani ya maisha yako. Bali wapumbavu udharau nini?
Hekima na adabu.
Hekima Na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Wapumbavu, Biblia inasema hivyo. Udharau maagizo ya Mungu, udharau mafunzo, udharau mpaka unajipata hata heshima ndani yao hakuna. Tunaishi kizazi ambacho heshima hakuna kabisa, kama vile nilivyosema. Vijana wa leo heshima yao imekuwa ndogo sana.